Niwakumbushe kisa kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Jibril kwenda katika mji mmoja miongoni mwa miji ya Madina kwenda kuwafanyia mtihani watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa na ugonjwa wa mbaranga. Mnaujua ugonjwa wa mbaranga? Utamkuta mtu kama kababu kababuka huo, ana weupe weupe mwilini. Mtu wa pili alikuwa na mapunye mwili mzima, na mtu wa tatu alikuwa kipofu. Watu watatu hawa kila mmoja alimwambia Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, alimwambia Mwenyezi Mungu maneno kwa wakati wake, kila mmoja kwa muda wake, kila mmoja alilia na Mola wake, alimwambia Mola wake maneno, na Mwenyezi Mungu akawasikia wote wale. Yule mwenye mapunye alimwambia Mwenyezi Mungu, Allah ya Rabbi, hakika mimi umenipa ugonjwa huu wa mapunye, lakini Allah hujalizika kunipa maradhi haya, ukanifanya mimi kuwa fukara wa kutupwa, hali yangu ngumu, na kuomba Mwenyezi Mungu uniondoshee mapunye haya niliyokuwa nayo, kisha na mimi unifanye kuwa tajiri kama matajiri wengine wenye kusifika duniani. Halikadhalika mwenye mbaranga akamwambia Allah amwondoshee maradhi ya ugonjwa wa mbaranga, kisha Mungu amjalie utajiri. Na yule kipofu yeye akamwambia Mwenyezi Mungu, Allah ya Rabbi, mimi nakuomba ikiwezekana kunifungulia macho yangu nikawa naona. Mwenyezi Mungu nakuomba unifungulie macho yangu nipate kuona, na baada ya kuwa naona nakuomba ya Allah unijalie mimi riziki ya kuweza kujiendesha na familia yangu, nisiwe ninapita kuombaomba tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril, akamwambia Jibril, nataka ukawafanyie mtihani wale watu watatu, niangalie nani atakwenda kufaulu. Basi Jibril akateremka, akajimithilisha katika umbile la binadamu aliyekamili, akamwendea yule mwenye ugonjwa wa mbaranga. Alipofika Jibril akamtolea salamu. Baada ya kurejeshwa salamu, Jibril akamuuliza yule mwenye ugonjwa wa mbaranga, hivi ndugu yangu, wewe kulingana na hali uliyokuwa nayo ya maradhi na hali yako kimaisha kwa ujumla, ungependelea Mwenyezi Mungu akufanyie nini katika maisha yako? Yule mwenye ugonjwa wa mbaranga akasema, kama Mwenyezi Mungu kweli ananisikia na ananiona, mimi ninataka haya maradhi ya mbaranga niliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu aniondoshee, kisha na mimi anifanye kuwa tajiri mkubwa kama matajiri wengine wenye kusifika duniani. Malaika Jibril akamwambia, insha Allah, mimi nakuombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia itakuwa kama hivyo inavyotaka. Akamwambia Allahumma amin. Jibril akafunga safari akaondoka zake. Hajui kama ni Jibril, hajui. Yeye anaona binadamu tu wa kawaida, hajui kama ni Jibril. Jibril akaondoka. Alipoondoka Jibril akamwendea yule mwenye mapunye, hali ya kuwa yupo Jibril katika umbile lake la kibinadamu. Alipofika kwa yule bwana akamtolea salamu, na baada ya kurejesha salamu, malaika Jibril akamuuliza swali lile lile, akamwambia, ndugu yangu, kulingana na hali yako uliyokuwa nayo ya maradhi hayo na hali yako ya maisha kiujumla, hivi wewe katika maisha yako ungependelea Mwenyezi Mungu akufanyie jambo gani? Yule mwenye mapunye akasema, mimi nataka Mwenyezi Mungu aniondoshee maradhi ya mapunye niliyokuwa nayo, kisha Mwenyezi Mungu anifanye mimi kuwa tajiri mkubwa kama matajiri wengine wenye kusifika duniani, maana nimechoka kuwa na hali hii. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, lakini mpaka leo hali yangu imekuwa ngumu. Nataka Mungu aniondoshee mapunye, kisha na mimi anifanye tajiri kama matajiri wengine. Malaika Jibril akamwambia, insha Allah, mimi nakuombea kwa Allah, Allah atakujalia itakuwa kama hivyo unavyotaka. Kisha Jibril akaondoka zake akamwendea yule kipofu. Alipofika kwa yule kipofu akamtolea salamu, na baada ya kurejeshwa salamu, malaika Jibril akamuuliza yule kipofu akamwambia, hivi wewe kulingana na hali uliyokuwa nayo, hali yako ya upofu na hali yako kimaisha kiujumla, unapendelea Mwenyezi Mungu akufanyie jambo gani wewe katika maisha yako? Yule kipofu akamwambia, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama itawezekana kunifungulia macho yangu, namuomba Allah anifungulie macho yangu, na baada ya kunifungulia macho yangu, namuomba Allah anijalie mimi riziki ya kula, nisiwe ninapita kuombaomba tena. Jibril akamwambia, insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia kama hivyo unavyotaka. Kisha Jibril akafunga safari akaondoka zake.
Miaka ikapita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakidhia haja zao wote wale, kila mmoja alivyoomba Mungu kampa. Baada ya miaka kupita, Mwenyezi Mungu akamwambia tena malaika Jibril, akamwambia Jibril, hujamaliza ule mtihani uliowapa wale waja wangu, sasa kila mmoja nimemkidhia haja yake, nenda kamalizie hili. Katika wale wengine waliahidi kwamba nikishawapa utajiri wataniabudu mimi la ilaha. Sasa nenda kamalizie. Jibril anajua cha kufanya bwana. Akateremka katika ule mji. Alipoteremka akajiweka katika umbile la binadamu aliyekamili. Sasa anamwendea yule ambaye alikuwa na ugonjwa wa mbaranga, na yeye Jibril akajiweka ugonjwa wa mbaranga mwili mzima. Alipofika yule bwana bosi analindwa bwana, basi kawakuta walinzi pale, kawasalimia, akamwambia bwana, nataka kuonana na bwana fulani. Akamwambia karibu bwana. Alipofika kule akamtolea salamu, na baada ya kurejesha salamu, malaika Jibril akamwambia yule bwana, ndugu yangu, mimi nimekuja kama unavyoniona, nina ugonjwa huu wa mbaranga mwili mzima, lakini Mwenyezi Mungu hajaridhika kunipa ugonjwa huu, akanifanya kuwa fukara wa hali ya juu, hali yangu taabu, kula yangu ya shida. Hivyo ninavyozungumza wewe leo na siku ya tatu watoto wangu hawajatia chochote, nafanya kazi ya kuhangaika kutafuta riziki. Nimekuja kwako, najua Allah amekuneemesha katika neema zake, na kuomba unijalie katika neema alizokupa Allah, angalau na mimi siku ya leo watoto wangu wakapate furaha kwa kupata riziki. Yule bwana akamwambia, milango ya kuwapa ombaomba sasa hivi nimefunga, hebu nenda njoo siku nyingine. Kwa leo bwana hapana, kwanza nina kazi zangu nyingi bwana za kufanya hapa, nenda zako bwana. Jibril akamwambia, kumbuka ndugu yangu, wewe ulikuwa na ugonjwa wa mbaranga kama niliyokuwa nao mimi. Leo Mwenyezi Mungu amekuneemesha, unashindwa kunisaidia. Anamwambia, wewe nani aliwahi kuwa na ugonjwa huo? Unanijua mimi? Lini niliweza kupata ugonjwa huo? Sijawahi kuwa na ugonjwa huo hata kunitulia, nenda zako bana. Jibril akamwambia, insha Allah mimi nakwenda zangu, lakini Allah akipenda nitapata riziki yangu huko ninakokwenda. Jibril akafunga safari akaondoka zake. Alipoondoka Jibril akamwendea yule mwenye ugonjwa wa mapunye, ambaye sasa hivi hana mapunye tena, tena ni tajiri mkubwa. Malaika Jibril akajiweka maradhi ya mapunye mwili mzima. Alipofika kama kawaida akamtolea salam, na baada ya kurejeshewa salam, malaika Jibril anamwambia yule bwana, ndugu yangu, nimekuja kama unavyoniona na maradhi haya ya mapunye mwili mzima, lakini Allah hakulizika kunipa maradhi haya, akanifanya mimi kuwa hali ya ufukara, hali yangu ngumu, kula yangu ya shida. Hivi ninavyokuambia, watoto wangu leo wana siku ya tatu hawajatia chochote katika matumbo yao. Najua Allah amekuneemesha katika neema zake, na kuomba unijalie katika neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na mimi leo watoto wangu wakafurahi kwa riziki itakayopatikana. Yule bwana anawaambia walinzi, nani kamruhusu kuingia huyu? Mnaruhusu kuingia ombaomba hali ya kuwa mnajua mimi nina kazi nyingi sana? Mtoeni bwana, mimi nina mambo yangu ya kufanya chungu mzima. Malaika Jibril anamwambia, ndugu yangu, nakuomba tafadhali nisaidie kwa idhini ya Allah. Anamwambia, toka bana, toka, unanipotezea muda, nina mambo ya kufanya mengi. Anamwambia, kumbuka na wewe ulikuwa na maradhi kama haya kwangu ya mapunye, leo Allah amekuneemesha katika neema zake, unashindwa kunisaidia. Anamwambia, katwa badani, sijawahi kuwa na maradhi kama hayo, toka usinichulie. Inna lillahi. Malaika Jibril akaondoka, anamwambia, mimi nakwenda zangu, lakini Allah akipenda nitapata riziki yangu huko mbele ninakokwenda. Jibril akaondoka zake. Alipoondoka anamwendea yule ambaye alikuwa ni kipofu, sasa hivi anaona macho yake. Mwenyezi Mungu amemmilikisha mbuzi wengi na kondoo, ikawa hiyo ndio sababu yake ya kupata riziki. Jibril akajiweka katika hali ya upofu, a total blindness, macho yote yameingia ndani na bakora yake anapita anatafuta njia, lakini kumbuka ni malaika wa Allah na anaona anakokwenda, ila kwa sababu ana kazi maalum akajifanya namna hiyo. Jibril akawa anakwenda na bakora yake bwana, anamwendea yule ambaye alikuwa ni kipofu, sasa hivi anaona, Mwenyezi Mungu amemmilikisha mbuzi na kondoo. Jibril akafika katika ile nyumba, akapiga hodi, akakaribishwa, akatoa salamu, akarejeshwa salamu. Kisha Jibril akamwambia yule bwana, ndugu yangu, mimi nimekuja kama unavyoniona, mimi ni kipofu, hali yangu ni ngumu, Allah amenipa dhiki, Yangu ya tabu. Mimi ninavyoongea na wewe, watoto wangu leo wana siku ya tatu hawajatia chochote katika tumbo lao. Ndugu yangu, mimi sioni kama Allah amekumilikisha chochote katika neema zake, na kuomba unisaidie kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili na mimi watoto wangu wakafurahi kwa kupata riziki siku ya leo. Swalo ala nabii. Yule bwana aliposikia maneno ya mgeni wake huyu akaanza kulia, machozi yakawa yanamtoka, kilio kikapamba moto, akalia kwa sauti kubwa, akawa analia kwa kwikwi. Malaika Jibril anamtazama, anajiuliza kulikoni, ndugu yangu namuomba msaada, baada ya kunisaidia analia, kinachomliza ni nini? Anamuuliza, madha tabki, unalia nini wewe? Kinachokuliza ni kitu gani? Unalia kwa sababu nimekuomba, unaona tabu kunisaidia? Anamwambia la, kinachoniliza mimi nikifikiria, mimi nilikuwa kipofu kama wewe, nikikumbuka tabu, mateso niliyokuwa nikiyapata, napita kuomba, nasukumwa katika mitaro, naanguka barabarani, watoto wangu wanalala na njaa hata siku saba. Nikikutazama na kuona upo katika mateso makubwa sana, wallahi nashindwa kustahamili kwa tabu unazozipata. Mimi nazijua, nimetoka huko huko, najua ndugu yangu katika matatizo makubwa sana, ndio maana nashindwa kustahamili. Malaika Jibril akanyamaza na mtazamo yule bwana, akamwambia, ndugu yangu, insha Allah mimi nitakupa kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ameniwezesha siku ya leo. Yule bwana akakumbuka aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hautatimia wema wenu, hautatimia ucha Mungu wenu mpaka muweze kuzishinda nafsi zenu ziweze kutoa kile mnachokipenda. Ili ucha Mungu wako uwe sawa sawa, basi ipime nafsi yako iwe na uwezo wa kutoa kile unachokipenda. Ukiweza kufanya hivyo, wema wako uko barabara, nafsi yako iko barabara katika la ilaha. Yule bwana alipoikumbuka aya hiyo akajiuliza nina nini? Akasema mimi nina mbuzi na kondoo. Akasema siku ya leo nikachukue kondoo alionona kuliko kondoo wote niliokuwa nao, nikachukue na mbuzi mmoja alionona kuliko mbuzi wote niliokuwa nao, nije nimpe mgeni wangu ili na yeye inshallah siku ya leo akapate riziki na familia yake. Yule bwana akenda kwenye mifugo yake. Alipokwenda katika kundi la kondoo, Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Kalia, katoka kwenye mtihani anakuja katika mtihani mwingine. Akimtazama kondoo huyu mbele yuko mzuri zaidi ya huyu, akimfuata yule yule mbele anamwona mzuri zaidi ya huyu, akienda kwa yule, basi yule bwana akazunguka katika kundi la kondoo, hakupata kondoo aliyowazidi wenzie. Alipokwenda katika kundi la mbuzi, hali ikawa hiyo hiyo, kila akitazama anakuta kama wote wamelingana, na yeye lengo lake apate kondoo aliyokuwa mzuri kuliko wote na mbuzi aliyokuwa mzuri kuliko wote, amkabidhi mgeni wake. Sasa yeye kazunguka kakosa. Yule bwana akajiuliza akasema, huu ni mtihani Allah kanipa. Kwa kuwa Allah amenipa mtihani, kuna mambo mawili, kufaulu ama kufeli. Mimi nataka nifaulu mtihani wa Allah. Akamfuata mgeni wake akamwambia, njoo bwana, nilichokuwa nataka kukifanya Mwenyezi Mungu amekataa. Nilikuwa nataka nipate kondoo alionona kuliko kondoo wangu wote na mbuzi alionona kuliko mbuzi wangu wote, lakini kila nilipotazama sikuona ambaye kawazidi wenzie wote, naona sawa sawa. Sasa basi ninachotaka kukwambia, ili mimi niweze kuingia katika pepo ya Allah, niweze kufaulu mtihani wa Allah, najua Allah leo ananipa mtihani. Wale mbuzi na kondoo wote nakupa wewe, nenda nao, Mungu akitaka atanipa wengine kama alivyonipa hao ambao sikuwa nao. Tumsalie Mtume Muhammad. Jibril anamuuliza, unasema? Anamwambia, chukua wale mbuzi na kondoo wote, na kama uwezi kufika nao nikusindikize mpaka nyumbani kwako. Mungu akitaka atanipa wengine kama alivyonipa hawa ambao sikuwa nao mara ya kwanza, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alinipa hawa wote, nenda nao wewe, mimi nitapata wengine kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akamwambia, mimi nitakwenda nao bila wasiwasi, tafika nao hawa. Akaondoka malaika Jibril, mbuzi na kondoo wote wametangulia mbele, anawaongoza. Yule si malaika wa Allah, mbuzi wanaongoza, tuna kondoo wale, hamna tabu, hakuna anayekwenda huko wala huko, wana wanafuata njia tu. Riwaya inatuambia Alitembea kiasi kama cha hatua 10, kisha malaika Jibril akasimama. Aliposimama na mbuzi na kondoo wote wakasimama. Kisha Jibril akageuka akapaza sauti yake kumuita yule mwenyeji wake, akamwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, hebu njoo kwanza tuzungumze. Yule bwana anastaajabu, mgeni wangu ana nini tena? Anataka kitu gani? Au anashindwa kufika nyumbani kwake nimpeleke? Yule bwana akakimbia mbio kumwelekea mgeni wake. Alipofika anamwambia, vipi ndugu yangu, umeshindwa kufika nao nikupeleke? Akamwambia, hasha wakala, sijashindwa kufika nao, isipokuwa kuna jambo nataka nikuulize. Akamwambia, niulize. Anamwambia, hivi wewe unakumbuka miaka 10 iliyopita alikujia mtu akakuuliza kulingana na hali uliyokuwa nayo ungependa Mwenyezi Mungu akufanyia jambo gani? Akamwambia, naam, sitoisahau siku hiyo mpaka naingia katika tumbo la ardhi. Tumsalie Mtume Muhammad. Akamwambia, basi yule bwana aliyekuja siku ile ndiyo mimi, na mimi si binadamu kama unavyofikiria, mimi ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu amenituma kuja kwenu nyinyi, mko watu watatu kuja kuwafanyia mtihani, lakini katika watatu nyie uliofaulu mtihani wa Allah ni wewe peke yako, wenzako wawili wamefeli mtihani wa Allah. Hivi ninavyozungumza na wewe, Mwenyezi Mungu amewarejeshea maradhi yao na Mwenyezi Mungu ameteketeza mali zao. Wewe peke yako umefaulu mtihani wa Allah, chukua na mifugo yako nenda nayo, Mwenyezi Mungu atakulipa fi dunia wal akhirah. Tumsalie Mtume Muhammad. Nini unajifunza Muislamu? Siku zote mkono ukinyooka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anakulipa mara 10 mfano wake. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, chochote unachomwomba Allah, Allah atakupa. Kaweka sharti pale, ili mimi nikujibu wewe maombi yako, basi fanya yale ya kwangu kwanza. Mwenyezi Mungu anaweza kukuokoa katika mitihani mizito ambayo wewe unahisi usingeweza kuvuka, lakini utavuka. Watu wa tembo ambao walikuwa wanakwenda kuiangamiza Al-Kaaba, siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulida nabii sallallahu alaihi wasallam fi Makkah, Mtume kazaliwa katika mji wa Makkah yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, thani ashara, mwezi 12 Rabiul Awwal, mfungo 6. Wasumia ama wiladatihi ama alfil, na uliitwa mwaka kuzaliwa kwake mwaka wa tembo, lianna malika alhabashi, kwani mfalme wa Habashi Ethiopia, arsala ama wiladatihi jaisha, alituma siku ya kuzaliwa kwake jeshi lihadimi alkaaba, kwenda kuivunja Kaaba. Wakana fihi, na kulikuwa ndani ya jeshi hilo filun adhim, kulikuwa na tembo mkubwa. Lengo wakaivunje Kaaba. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi lile, ikraman liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kutukuza utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akateremsha sura, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hivi hamkuona nyie Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakuvifanya vitimbi vyao vikao udhalili kwao. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumia yeye kundi la ndege, tarmihim bihijarati min sijil, tena wale ndege walikuwa wamebeba vijiwe kutoka katika moto, wakawa wanawadondoshia wale watu wa tembo. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Mungu akawafanya wale kama manyasi yaliyotafunwa. Basi huyo ndio Allah ana uwezo wa kukufanyia maajabu wewe, akaangamiza maadui zako kama alivyoangamiza watu wa tembo. Hii alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil ina siri kubwa endapo utaisoma kwa ajili ya kuangamiza maadui. Fanya yaliyokuwa ya Allah, ukiyafanya hayo Mungu anakujibu chochote unachomuomba. Tumsalie Mtume Muhammad. Usichoke Muislamu. Jenga msikiti, jenga madrasa, saidia maskini, mayatima, vipofu, vilema. Umeona bwana, unacho 100, 200 wape. Una uwezo 1000, 2000, 5000, 10,000 mpe. Toa kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atakufanikishia majambo yako. Usione tabu. Wewe baada ya salamu tu unakimbia. Angalia wenzako walimuomba Mwenyezi Mungu tajiri akawapa, mwisho wa siku wanajisahau, wanaleta na kibri. Mimi sijawahi kuwa na ugonjwa huo bwana.
Kashapata tayari. Mungu anamwambia mimi Allahul Wahidul Qahhar, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu mwenye nguvu na yeye ndio mwenye uwezo wa kufanya lolote. Mwenyezi Mungu akateketeza mali zenyewe, alafu akawarejeshea maradhi yao. Kwa hiyo tumtegemee Allah, tumwamini Allah na tufanye majambo ya Allah. Wallahi lolote ukimwambia Allah, Allah atakupa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Hii alam tara hii utakapoitumia kuangamiza maadui zako, maadui wataangamia kama walivyoangamia watu wa tembo. Si mnanielewa nyinyi Waislamu? Naeleweka vizuri eh? Silaha hizo. Nitakufa, mtakuja kunikumbuka siku moja. Manake wengine wanaonaga mimi nafanya labda comedy, kiwaambia wachawi wote wake zangu mimi ndo mume wao. Sasa astaghfirullah, hao bwana hawaogopi. Sasa nimuogope mchawi, niache kumuogopa Mungu, nimuogope mchawi laanatullah. Mchawi si takataka tu kama takataka zingine. Wachawi takataka tu kama takataka wengine. Siwaogope. Wa kuogopa la ilaha, tufanye yaliyokuwa yake Allah. Lolote ukimwomba Allah, Allah atakupa. Joni katika dua kule. Tushamzoea yule. Waislamu huko, Waislamu wa huko wamenizoea bwana. Kama kuna watu huko wana mashakili, njoeni tufanye dua. Kila Jumatano na Jumapili mimi nafanya dua